Ni mwaka mmoja sasa umepita tangu mke wa Babutale Shami afariki dunia. Ilikuwa ni Juni 28 mwaka 2020. Sasa leo Babutale ameshare ukweli halisi wa namna anavyopata tabu, anavyopata shida kuishi maisha haya bila mkewe. Akiweka picha hii hapa katika Instagram ameandika, kuna vitu omba visikukute katika maisha yako. Usiombe uondokewe na mke au mume. Mimi napitia maisha magumu sana, kila ukiona unakaribia kukaa sawa, kumbe unajiona bado maumivu hayaishi. Maana leo na siku ya tatu naamka saa 9 usiku vilio na maumivu yasiyoisha. Sijawahi kutamani kukutana na mwana saikolojia, ila kwa sasa nahitaji kiukweli, maana hali yangu sio nzuri kwenye hiki ninachopitia. Namkumbuka sana mke wangu. Mungu aendelee kukulaza mahala pema Mama TT. Wewe wengi sana wamempa pole hapa. Nimeona Jalango amemwambia pole brother, kazi ya Mungu. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson amemwambia Mungu akujalie neema ya kukubali kusonga mbele. So comments nyingi sana kutoka kwa watu ambao wanampa pole Babutale kwa ujumbe huu ambao ameuandika, ambao unaelezea hali halisi ya kile anachokipitia. Pole sana Tale. Naamini kwamba ipo siku utapata afueni na utasahau, japo sio rahisi kusahau. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.